Asubuhi na mapema huko Wajir, kaskazini mashariki mwa Kenya, Fatuma Yussuf mwenye umri wa miaka 40 anakutana na kundi la wasichana ili kuwashauri. Anasema vizuizi vya kitamaduni vinavyowarudisha nyuma vimewanyima fursa wanawake kustawi kaskazini mwa Kenya. Yussuf licha ya ulemavu wake anasaidia kubadilisha hilo kwa kuwa sauti ya wasio na sauti na kupigania haki za wanawake.
Tukuanga na mkutano saa zingine na wamama, wasichana, kuwaelezea haki yao, sana sana mambo ya dhuluma za kijinsia. Sasa mama ameolewa, bwana halishi watoto, apeleki duksi, apeleki shule, apati malisho. Sasa anahangaika, labda anategemea kwa majirani. Tunaelezea mama kama hiyo, lakini pia mama wajue pia wako na jukumu. Zingine tunaelezea mambo ya dhuluma kama wanajisiwa, wakinajisiwa msichana anafaa afanyiwe nini, niko anaelezea. Sasa saa zingine kwa manyata, saa zingine hata saa zingine ukinipata soko utaniona nakaa na wamama.
Ijumaa Oktoba 11 kila mwaka ni siku ya kimataifa ya mtoto wa kike. Mwaka huu kauli mbiu ikiwa nia maono ya wasichana kwa siku zijazo. Siku hii inaangazia haja ya kushughulikia changamoto zinazowakabili wasichana na kuwawezesha kupigania haki zao. Hata hivyo, Yussuf ambaye ameanza kazi hii ya wanaharakati tangu mwaka wa 2008 anasema maeneo mengi ya kaskazini mwa Kenya hakuna kitu cha kusherekea, kwani wasichana wanakumbana na mila potovu kama vile maslaha, ambao ni utaratibu wa kitamaduni wa utatuzi wa migogoro ambapo wazee wanaume uketi chini ya mti kujaribu kutatua kesi. Yussuf anadai hii imemlazimu yeye kupigania haki za wanawake.
Sasa ile niliona kuna dhuluma, msichana ananajisiwa, anafanywa abortion, hakuna mtu anaongea. Wazee imekuwa biashara, biashara ya wazee kila siku. Naona kuna hii miti zingine hapa Wajir inajulikana, hii miti ya maslaha. Sasa nimeona kesi inazidi, askari hawapati information. Nilisema lazima nikuwe sauti ya wanyonge.
Kulingana na data kutoka ofisi ya kitaifa ya takwimu ya Kenya ama KNBS, takriban asilimia 40 ya wanawake nchini Kenya wameathiriwa na unyanyasaji wa kijinsia. Yussuf anaiomba serikali kulinda maisha ya wasichana wasio na hatia na kumwadhibu yoyote atakayebainika kuwabagua.
Serikali iko na jukumu kubwa sana kuhakikisha kila mtu amekuwa amelindwa binafsi na mali yake, kuhakikisha msichana kwanza, sana sana yule mdogo wa chini ya miaka 18, mambo ya kunajisi, mambo ya ukeketaji, mambo ya kuweka mimba inahakikishwa. Tunapiga vita kali sana hiyo.
Wakati dunia inaadhimisha siku ya kimataifa ya mtoto wa kike, wasichana wengi katika eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya wanaendelea kuathiriwa na changamoto ya hali ya hewa, migogoro na umaskini ambayo umerudisha nyuma mafanikio yaliyopatikana kuhusu haki za binadamu na usawa wa kijinsia. Ahmed Hussein, Sauti ya Amerika, Wajir, Kenya.